Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Faya ikhwata iman, na kuamkieni kwa mamkuzi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuamkiana kwa haya mamkuzi matukufu ambayo kwamba aliamkiwa baba yetu Adamu alayhi salam peponi na malaika, na imekwenda sunna ya watoto wake mpaka siku ya Kiyama. Kwa vile tuko katika Ramadhan, tunazungumzia maudhu ya kufunga na kufunga Ramadhan na kufungua Ramadhan. Kwa hivyo saim ambaye kwamba anafunga. Sasa tukichukua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutaja fadhl za mtu aliyefunga, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuhadid zile thawabu ambazo kwamba amezitaja mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema kwamba asawm li wa ana ajzi bih, yani saum ni yangu mimi na mimi ndio kwamba nalipa. Wa fi riwaya ujazi bih, kuonesha kwamba malipo ya saum au siyam ni yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hakuna ile hisabu kwamba huyu atafunga atapewa thawabu 27 kama vile sala ya jamaa au kitu kingine, bali amesema kwamba saum ni yangu mimi, kwamba yale malipo yake hayana kikomo, yani inategemea ile nia ya yule mtu ambaye kwamba anafunga. Kwa hivyo kikomo ni ile ikhlas yake, kila vile anavyofanya ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na thawabu yake inaongezeka na kuongezeka bila kikomo chochote, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anayejua malipo ya yule mtu kutokana na ile ikhlas yake. Sasa tukitizama kwamba huyu aliyefunga, hiyo ndiyo ajiri yake. Wewe umeshafunga na umepata malipo kama hayo. Kwa upande wa pili, wewe unakwenda kumfuturisha aliyefunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba man fattara saiman kana lahu min al-ajr ka ajri as-saim min ghairi an yanqusa min ajrihi shay. Yani maana alhadith kwamba mwenye kumfuturisha aliyefunga, basi malipo yake ni kama malipo ya yule aliyefunga. Na sisi tumeshasema kwamba mtu anayefunga malipo yake kikomo chake au kiasi chake au uzito wake au thamani yake anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unakwenda kumfuturisha mtu, yule mtu ambaye kwamba umemfuturisha, yote yale anayoyapata yeye katika malipo kwa thawabu na uzito wa thawabu zake na wingi wa thawabu zake, na we unapata bila yeye kupunguziwa. Sasa hebu wewe fikiria, yani katika akili yako ukitia kwamba wewe umeshafunga katika huu mwezi wa Ramadhani na akaja mtu umemwalika nyumbani kisha ukamfuturisha, unapata ujira ule ule ambao kwamba yeye amefunga. Inakuwa kama kwamba wewe umefunga Ramadhani mbili, yani yako wewe na ya yule kwa upande wa ajira. Sasa fikiri wewe kwamba katika mwezi mzima mtu yule ambaye kwamba umemfuturisha nyumbani kwako akiwa ni mmoja, ina maana ushafunga Ramadhani mbili na ajiri yako ni ile, na wakiwa wawili, wakiwa ni watatu, wakiwa wanne, ile namba yao, ile idadi yao, basi ndo na wewe thawabu zako zinakuwa namna ile. Je, unaweza kukisia hapo? Yani kitu gani umepata kwa Mwenyezi Mungu na ajiri gani umepata kwa Mwenyezi Mungu? Ni kitu ambacho manake hawezi mtu kukijua ule uzito wake, kwa sababu ni katika malipo ambayo kwamba mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake anaitwa Karim. Na Karim siku zote ikiwa wewe umefanya kitu, basi anakulipa mara mbili au zaidi ya mara mbili. Yule mtu ambaye karimu umemkirimu, yani ukamtukuza ukamwalika nyumbani kwako, basi yeye akija akikulipa anakulipa kuliko vile mara kwa mara, yani kupita ule uzito wa zile thawabu zako ambazo kwamba wewe ulizomkirimu yule mtu au ulizozipata kwa yule mtu. Kwa hiyo usifanye mchezo. Mwenyezi Mungu ashakwambia yeye ni akramul akramin. Kwa hivyo ile Karam ambayo kwamba iko kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Kwa hivyo wewe kufuturisha watu, ikiwa ni mmoja, ni wawili, ni watatu, ajiri yako inaongezeka kulingana na wao na vile vile ikhlasi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema kwa kupitia hadithi ya Mtume sallam kwamba man fattara saiman, basi vile vile kwamba kana ajruhu ka ajr as-saim min ghairi an yanqusa min ajrihi shay, na katika riwaya shay'an. Hii tuone kwamba ni kwa upande wa wewe umemfuturisha saim. Sasa kuna masala mengine ambayo mara nyingi tunayasikia kwa mashehe wetu na kuna khilafu tofauti baina ya maulama wetu. Wewe unajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia juu ya mtu aliyekuwa ana kiu sana. Alikuwa anapita kisha akaona kisima, akaingia, akanywa maji, akatosheka na yale maji, akavunja kiu yake. Alipotoka akakutana na mbwa yuko katika hali kama ile au zaidi ya ile. Kisha akasema, huyu mbwa amefikia ile hali ambayo nilikuwa nayo mimi, kwa nini mimi nisimnyweshe? Akashuka, akatoa viatu vyake, akatoa na yale maji, akachota pale, akampatia. Fashakara Allahu, fashakara Allahu lah, yani yule mbwa akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunywesha yale maji kwa kupitia na yule mtu, na kwa hivyo ikawa ile ndio sababu ya kuingia peponi kwake. Sasa wewe fikiri kama sisi ambao kwamba tunafuturu katika misikiti, wanakuja watu pale msikitini kula, kisha wakati mwingine wewe ndio umesahim au umesaidia kutoa katika ile futura. Sasa ikiwa pale yuko mtu ambaye hakufunga, basi wewe ajiri yako unapata kwa ile nia yako. Kwa sababu kuna baadhi ya watu niliwahi kuwasikia wanasema kwamba katika wanaokuja pale kula wengine sio Waislamu, na kuna wengine ni Waislamu lakini hawakufunga, na wewe umenuia kwamba unawalisha waliokuwa wamefunga, basi nia yako ni ile ile na ajiri yako ni ile ile. Na hii ni katika karamu ya Waislamu. Waislamu siku zote wanakirimiana, na wao pia vile wanamkirimu asiyekuwa Muislamu, kwa sababu huyu ambaye kwamba sio Muislamu, kwa hiki kitendo chako ambacho umefanya inaweza kuwa ndio sababu ya kumuingiza katika dini. Kwa hivyo ni katika vitu ambavyo kwamba tunavitakia na kuvizungumzia na kuwashauri jamaa zetu kwamba siku yoyote ile ukiwa katika Ramadhani au sio Ramadhani, kumsaidia mtu yoyote, kwa sababu yule ni mtu kama wewe, yule amepitiwa na mambo akawa sio Muislamu. Leo wewe umefanya kitu ambacho kitamkumbusha kwamba hawa ni Waislamu, kwa sababu man amila salihan fali nafsi, unachofanya wewe kitendo kizuri ni kwa ajili ya nafsi yako, si kwamba unamfanyia yule. Wewe weka nia kwamba unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na yeye yule, siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi, miezi miwili, mwaka, miaka miwili, iko siku itakuja katika akili yake kwamba Uislamu dini yao ni nzuri. Mimi nilikuwa sio Muislamu, nilikuwa nakwenda kula katika Ramadhani katika misikiti yao na kuna mtu alionikataza. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hii ndio dini ya haki. Hawatizami wao mambo ya dini, wanatizama kwamba mimi ni mtu kama wao. Kwa hivyo hii ndio dini ya kuingia. Na ndio sababu kwamba ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, yeye ametumwa kwa ajili ya kukamilisha yale kwa mazuri katika akhlaq, yani vile vitendo vya Muislamu. Walislam ni khuluq, kwa sababu ad-din al-khuluq. Ukiona tabia njema, basi hii ndio ina kwamba ni dawa kwa wengine. Kwa hivyo ikiwa hukufanya namna hiyo, ujue kwamba hakuna upande wa kufanya kuwasaidia Waislamu wenzako au waliokuwa sio Waislamu. Kwa hivyo tutosheke na haya tulionayo. Wajazakumullahu khair wa taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.